Asabru yanqasimu ila thalathati aqsam, subra imegawanyika vigawanyo vitatu. Kwa hiyo mambo ambayo nimejifunza miongoni mwayo, asabru ni kusubiri juu ya vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, sabru ni inda almusiba, ni subra pindi unapopatwa na shida au matatizo. Leo unapozungumzia msiba, kila mmoja anatafsiri msiba ni kufiliwa na mtu. Msiba sio kufiliwa na mtu. Hata yule ambaye ataamka nyumbani kwake amekosa chakula, huo ni msiba tayari ameupata. Hata yule ambaye kwamba amekosana na ndugu yake na ikawa ndugu yake hataki sulhu bainahuma, tayari huo ni msiba. Hata yule ambaye amekosa furaha ndani ya nyumba yake, haelewani na mke wake au mke haelewani na mume wake, pia huo ni msiba ambao kwamba upo. Kama umeweza kujifunza ndugu yangu katika imani ndani ya mwezi wa Ramadhan, ukaona ya kwamba wacha mimi kama mume nidhibiti hasira zangu, niweze kufunga Ramadhani nikiwa na amani na mke wangu, kwa nini usiendelee na amani hiyo baada ya Ramadhani kumalizika? Kwa nini ikiwa ndugu yangu katika imani uliweza kuvumilia matatizo mbalimbali na jirani yako ambaye alikuwa hamuelewani, ukasema ya kwamba huu ni mwezi wa Ramadhan, mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi wa kusameheana, mwezi wa huruma. Kwa nini kama ulivumilia wakati huo kwa ajili ya kumpa furaha ndugu yako Muislamu, baada ya Ramadhani ushindwe kuvumilia? Ramadhani ni madrasa. Katika mambo niliyojifunza ni kusubiri juu ya mitihani, juu ya na misiba ambayo itakayotokea. Ama subra ya aina ya pili, sabrun ala taa, ni kusubiri juu ya taa, juu ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo walikuwa hawasali, walikuwa hawafanyi jambo lolote la kheri, baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan wamevumilia juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amerudi msikitini, amesali tarawih, ameswali qiyamul layl, ameswali swala za faradhi. Lote hili ni jambo ambalo alikuwa haliwezi katika miezi ya kawaida, lakini baada ya kuingia Ramadhan ameweza kuvumilia juu ya mtihani huu wa kumtii Allah jalla fi ula. Nitashangaa sana baada ya Ramadhan kumuona yule ambaye alikuwa safu ya mbele katika salati aljamaa leo anarudi nyuma. Nitashangaa sana yule ambaye alikuwa na huruma kwa watu mbalimbali, baada ya Ramadhan iwe huruma yake imeondoka. Nitashangaa sana kwa yule ambaye alikuwa anaishi na majirani zake vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhan, baada ya Ramadhani kumalizika ameanza kurudisha ugomvi na chuki baina ya majirani zake. Hiki ni kitu cha pili katika subra ambacho nimejifunza. Subra ya aina ya tatu, sabrun anil ma'siya, ni kusubiri juu ya maasi, ni kusubiri juu ya kutokumuasi Allah jalla fi ula. Wangapi walikuwa wazinifu kabla ya Ramadhan, lakini baada ya Ramadhani kuingia wameacha zinaa. Kuna vijana wa Kiislamu, kuna wazee wa Kiislamu, kuna makamo wa Kiislamu ambao azawani ni wazinifu. Vile vile tuna wanawake ambao azunat ni wazinifu, lakini Ramadhani ilipoingia kila mmoja aliamua kujitenga na mwenzake. Kwa sababu gani? Anaogopa kumuasi Allah jalla fi ula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vipi baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, urudi katika zinaa, urudi katika kufanya mambo ya uasharati? Bali kuna wengine mpaka sasa washaandaa vimada vyao, washaandaa mipango ya kando, washaandaa mambo ya kwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Wakati Ramadhani kwake ilikuwa madrasa, ilikuwa ni shule ambayo imemwachisha uchafu wote ambao alikuwa akiufanya kabla ya Ramadhani. Vipi utakuwa umelipata lengo la mwezi wa Ramadhani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina Min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo la Allah ni nini? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Sasa Ramadhani imemalizika, unarudi kwenye zinaa. Ramadhani imemalizika, unarudi kwenye kula riba. Ramadhani imemalizika, unarudi kwenye kumwasi Allah jalla fi ula. Kuna watu wameandaa jaba hapa, nikimaanisha mgokaa, mairungi, tayari wakishashiba waende wakaandasike watu wa aina hiyo. Madha taallamta min Ramadhana, umejifunza nini kupitia Ramadhani? Wapenzi katika dini, kama uliweza kuvumilia subra ya aina hii, we ni mvutaji sigara ukaacha sigara. Kama uliweza kuvumilia subra ya aina hii, wewe unavuta bangi ukaacha kuvuta bangi, kila aina ya anasa ukaamua kuiweka pembeni kwa kuiheshimu Ramadhan. Kwa nini unashindwa kumuheshimu aliyekupa Ramadhan ambaye ni Allah jalla fi ula? Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana kad intaha. Yule ambaye alikuwa akiabudu Ramadhan, Ramadhani imekwisha ya jamaa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah, Allah ni wa milele, hafi. Allah bado yupo, aliyekupa Ramadhani ukayaacha yote hayo. Mkumbuke Allah, utaendelea kuyaacha maasi kwa ajili ya Allah subhanahu